Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia, ama kwa hakika almautu yati baghtatan wa fajiatan, KIFO kinakuja ghafla, mauti huja ghafla pasina taarifa. Ndugu yangu, leo tunajisahaulisha sana na KIFO, tunajisahaulisha sana na umauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema waambie hivi, hakika KIFO ambacho mnakikimbia, mauti ambayo mnajisahaulisha nayo, kwa hakika mtakutana nayo tu. Kwa maana sahau utakavyosahau, jisahaulishe utakavyojisahaulisha, KIFO utakutana nacho. Ndugu yangu, KIFO ni siri kubwa sana. KIFO ni siri, ni fumbo ambalo lipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anayejua lini wewe utakufa, lini mimi nitakufa, wapi nitakufa, nitakufa kwa sababu gani, utakufa wewe kwa sababu gani? Allah ndiye anayejua. KIFO ni fumbo kubwa sana, KIFO ni siri kubwa sana anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu yeyote anayejua atakufa wapi. Hakuna mtu yeyote anayejua atakufa kwa kitu gani, lini. Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, jambo likishakuwa hivi, ikiwa kwamba hujui lini, hujui wakati gani, hujui wapi, hujui kwa sababu gani, ni jambo ambalo linahitaji tahadhari kubwa sana. Ni jambo ambalo linahitaji kujiandaa kila wakati utakaokuwa uhisi kwamba sasa hivi naweza nikafa, uhisi kuwa kwa hiki nilichokitumia naweza nikafa kwa kitu hiki. Ukiwa kwenye kipando, hisi kwamba huenda kwa kipando hiki napanda, basi ndio ikawa sababu yangu ya mimi kufa. Ukiugua kichwa, basi ujue kwamba huenda kwa kuugua kwako kichwa ndio ikawa sababu yako wewe ya kufa. Yaani kila wakati hisi kwamba mauti yanaweza kukukuta. Ndugu yangu, KIFO ndicho ambacho kinamfanya mtu mtoto akaitwa yatima. Alikuwa na baba yake, lakini mauti yanapomkuta baba yake, mtoto huyu anabadilika na kuwa yatima. KIFO ndicho ambacho kinamfanya mwanamke akaitwa mjane. Alikuwa na mume wake, mume anaondoka, mauti yanamshika, yanamuondoa, mke anabadilika na kuwa mjane. KIFO kinamfanya mume akawa mgane. Mume alikuwa na mke wake, mke mauti yanamkuta, mume anaitwa mgane. Ndugu yangu, KIFO kinabadilisha kila kitu. KIFO kinabadilisha taratibu zote. Ulikuwa na nguo zako nzuri, lakini KIFO kikisha kukuta, nguo zako zinawekwa pembeni, utatafutiwa sanda, utatafutiwa mashuka matatu tu, utafungwa kama pipi. KIFO kinabadilisha taratibu zote, kinabadilisha hata majina. Ulikuwa ukiitwa jina lako fulani, lakini ukishakufa tu watu wanajadili, wanataja, wanazungumza, jamani, mwili umechukuliwa, maiti imefika, jeneza limefika msikitini. Yaani haya ndio majina yako unayoitwa wewe baada ya kufa. Majina yote yanabadilika. KIFO ndugu yangu kinabadilisha hali yako. Ukiishi nyumbani kwako, ukilala katika kitanda chako 6 kwa 6, kitanda kizuri, ukishakufa tu watu wanaulizana, jamani, kachukue kitanda msikitini. Kitanda cha kamba kinaletwa, kitanda hicho, alafu wanaambiwa wekeni chumba kile cha pembeni, kile chumba ambacho kuku wanalala ndicho wanatolewa kuku, kinasafishwa, unawekwa wewe, unalazwa kule. Hicho ni KIFO ndugu yangu. KIFO ndugu yangu kinakufanya wewe, kinanifanya mimi nitolewe nyumbani kwangu, sehemu nzuri niliyokuwa nikiishi, napelekwa kulazwa katika kaburi, nalazwa katika mwanandani, mwanandani ulio mwembamba kabisa. KIFO kinabadilisha hali zote ndugu yangu. KIFO kinakufanya unaachwa peke yako katika kaburi lako, wanakufukia hata watoto wako, vipenzi vyako wote wanakufukia, wanakuacha, wanaondoka, wanarudi nyumbani. Ndugu yangu, tukumbuke KIFO, kumbuke mauti. KIFO kipo, KIFO kinakuja ghafla, KIFO kinakuja kwa hali yoyote ile. Uwe tajiri utaondoka, uwe maskini utakufa.
Uwe rais utakufa, uwe ni mtu wa kuongozwa tu utakufa, uwe sijui una nini, una cheo, una sifa zote, mwanazuoni, alimu, mjinga, utakufa. Kwa hali yoyote ile, ndugu yangu, kifo kimeweka usawa, hakichagui. Kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa. Ndugu yangu, ikiwa kama kila mtu atakufa, kila nafsi itakufa, tumefanya nini? Lipi ambalo tumejiandaa kwa ajili ya kifo hicho? Lipi ambalo tumefanya kwamba kama kifo kikitukuta tu basi kitukute katika hali iliyokuwa nzuri? Tumefanya nini ndugu yangu? Leo tunajisaulisha na kifo. Leo utakuta mtu anaenda katika musiba, mwenzie jamaa yake amefiwa, akifika pale, badala ya kumsikitikia aliyefiwa, yeye anaanza stori zingine. Atazungumza mambo ya chama, atazungumza mambo ya vikoba, atazungumza biashara, atazungumza mechi. Yupo katika sehemu watu wanalia, watu wana majonzi, lakini yeye anazungumza mambo mengine. Anakwenda mtu kuzika kaburini, wenzao wamemshika, wanamtia kwenye mwanandani, yeye amekaa juu ya kaburi, alafu mazungumzo mengi na kelele nyingi, hakuna mazingatio ya aina yoyote ile. Ndugu yangu, mauti haya ambayo tunayasahau haya, kifo ambacho tunakisahau hiki, kifo hakitusahau. Tusahau tutakavyosahau, lakini kifo hakitusahau, hakimsahau hata mmoja wetu. Ukifika wakati hautapungua saa wala dakika wala sekunde. Ikifika wakati lazima uondoke, hautocheleweshewa hata sekunde moja. Na ndipo hapo mwanadamu huwa anasema, Mwenyezi Mungu anasema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atasema ya Rabbi, ungenichelewesha kidogo tu, ya Rabbi iache roho yangu isitolewe, ya Rabbi usinifishe, nichelewesheni hata kidogo tu. Ndugu yangu, ukifika wakati hakuna kucheleweshwa, lazima uondoke wakati huo huo. Tumejiandaa nini? Tumefanya nini kwa ajili ya kifo? Tujiandae ndugu yangu, kwa sababu kifo kipo, kila mmoja kitamkuta, pasina kujali umri wako. Uwe mdogo utaondoka. Wangapi tumewazika wakiwa watoto wachanga? Uwe mzee utaondoka, uwe na hali yoyote ile. Kwa hiyo tujiandae, tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri ambayo yatatufaa sisi baada ya kuondoka kwetu katika dunia hii. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.